Kuna mengi nimeeleza ambayo yameelezwa, mengine ni unique. Hapa Marekani mlitunza vyura wa Kihansi. Tuna bwawa la umeme la Kihansi ambalo kwa bahati mbaya tathmini ya mazingira ilifanywa lakini haikuzingatiwa na Benki ya Dunia. Ndio walikogunduliwa vyura wa aina yake duniani, vyura ambao wana tabia ya mammals, hawatagi mayai. Mtu ambaye by virtue of birth ni Mzanzibari baada ya muungano. Hao ndio wengi, na wengi mliomo humu ndio nyinyi wa kuzaliwa. Lakini kwa sababu ya mjadala huo na mwaka 61 62 na Watanzania waliokuwa na asili nyingine kwa hofu kukimbia nchi kwenda nje, ukaja uraia wa aina ya pili, na ambao huo Watanzania hawauzungumzii, lakini sisi ni pamoja na mimi, watoto wetu umewaathiri. Ni uraia wa kurithi, uraia wa kurithi, citizenship by descent. Kwa mimi na Amina mke wangu, watoto wetu wote wamezaliwa Berlin. Wale sio raia wa kuzaliwa, ni raia wa kurithi. Ingawa mimi ni Mtanzania, mke wangu ni Mtanzania. Maana yake nini? Sio raia wa kuzaliwa, hawawezi kugombea urais. Kwa sababu ndani ya katiba rais wa Jamhuri ya Muungano ni lazima awe raia wa kuzaliwa. Kwa hiyo huwatania watoto wangu, urais msahau. Nyinyi ni raia wa kurithi. Na raia wa kurithi akimuoa raia mwingine wa kurithi, wanazaa mtoto asiyekuwa Mtanzania, ni lazima aandikishwe kuwa raia. Ndiyo. Na mwaka 61 ilikuwa hivyo kwa sababu watu walikimbia. Mwaka 64 walikimbia Zanzibar, msisahau, baada ya mapinduzi. Unajua kila jambo lina sababu yake. Wale mnatoka Zanzibar baada ya mapinduzi ya mwaka 64 kuna waliokimbia. Kwa hiyo hao watazaa Watanzania wa kurithi. Na ndio maana kwenye ule mchakato tulisema tuwe na aina mbili tu za uraia, wa kuzaliwa na huu wa tatu ambao nitauzungumza, raia wa kuandikishwa. Hizo ndio aina tatu za uraia: raia wa kuzaliwa, raia wa kurithi, raia wa kuandikishwa. Na wakati wa mchakato wa katiba tulitaka turudi tuwe na uraia wa aina mbili, wa kuzaliwa na wa kuandikishwa, tuondoe wa kurithi, lakini kwa tahadhari fulani fulani. Nimeanza na hili mjue kwamba swala la uraia sio la diaspora tu. Swala la uraia liko la sisi tuliokaa huku, tukazaa huku, tukarudi kule, na wale watoto wako kule, na wote walipokuwa kufikisha miaka 18. Mimi nimeishi nchi ambayo haitambui raia wa nchi mbili, Ujerumani. Na wao uraia wao wa Ujerumani is by blood, kwa mama yako. Wewe ni Mjerumani kwa mama yako, sio kwa huyo dume la mbegu. Ndio, na ndivyo walivyo Wayahudi. Kundi hilo lipo na halina wa kulizungumzia kwa sababu liko nyumbani. Mnanielewa? Nyinyi angalau mna sauti ya kuzungumza, mko nje. You are a force to reckon with. Those girls and boys who by accident of history, their parents came to Europe for education, they're now back home and they're citizens by descent. Na mimi wala silalamiki wala sikitiki kwa sababu najua kwa nini aina hiyo ya uraia uliwekwa na baadaye uraia wa kuandikishwa. Sasa kama nilivyosema, moja ya swala la uraia Tanzania linatawaliwa na sheria ya uraia wa Tanzania na sheria ya nani Mzanzibari. Kwa hiyo yako mambo ambayo bado yanaweza yakafanyika ndani ya sheria, si lazima katiba. Lakini turudi mwaka 58, turudi mwaka 61, swala la uraia kwa sisi limekuwa ni swala nyeti, na sababu ziko. Sisi tunazungukwa na nchi 8, na katika nchi 8 zote hizo makabila yanavuka mpaka, na wengi hawafahamu nchi ambayo tunachangia makabila mengi kuliko nchi nyingine yote ni Kenya. Ila kwa sababu hatuzungumzii ukabila, kuna Wadigo wa Kenya, Wadigo wa Tanzania, kuna Wakamba wa Kenya, Wakamba wa Tanzania, kuna Wataita wa Kenya, Wataita wa Tanzania, Kuna Wamasai wa Kenya, Wamasai wa Tanzania. Kuna Wakuria wa Kenya, Wakuria wa Tanzania. Kuna Wamaragori wa Kenya, Wamaragori wa Tanzania. Kuna Waluo wa Kenya, Waluo wa Tanzania. Kuna Wasuba wa Kenya, Wasuba wa Tanzania. Twende mpaka wote na Uganda. Wengi hamuelewi. Balozi Mulamula yuko hapa, ndugu yangu Masilingi yuko hapa. Kuna Wabaganda wa Tanzania, Misenyi. Wale ni Wabaganda. Na hata mmoja wa watakatifu wale mashahidi wa Uganda, Jean Misenyi, alitoka Minziro. Na majina yao ni hayo hayo, Kato, Kironde. Unajua kwa sababu hatuzungumzii ukabila tunasahau. Watu wa Minziro na watu wa Masaka ni wale wale. Kabila la Wanyambo Karagwe na Wanyankole Ankole ni kwa sababu ya mpaka. Lakini mwami mtawala wa Wanyankole yote na Karagwe alikuwa Rumanyika Karagwe. Mseveni akiwa Karagwe yuko nyumbani kwao. Mseveni akiwa Muleba kwa Masilingi yuko kwao. Koo ni zile zile. Mpaka wetu na Rwanda na Burundi. Tuanze Rwanda. Watusi na Wahutu ni wale wale. Ngara, Kasulu, Kibondo, wale Waha ndani yao kuna Watusi na Wahutu. Nini kilivunja Uhutu na Utusi Tanzania? Uhima na Uwiru Tanzania? Ni sheria ya Nyarubanja ya mwaka 65. Mwalimu kwanza kufuta uchifu mwaka 63. Pili, sheria ya Nyarubanja. Ndio maana identity ya nani ni Muhima, nani ni Muiru, Karagwe na Bukoba leo haipo, ilikuwepo. Identity ya leo nani ni Mtusi na Mhutu, Ngara, Biharamulo, Kibondo, Kasulu, Kigoma haipo kwa sababu ya social engineering. Otherwise hayo yapo. Mpaka wetu na Kongo kuna Wamanyema wa Tanzania na Wamanyema wa Kongo, kama ambavyo kuna wilaya ya Tanganyika Katavi na kuna Tanganyika Province DRC. Kuna Wabende wa Tanzania na Wabende wa Kongo. Kuna Wabembe wa Tanzania na Wabembe wa Zambia. Wanyamwanga wa Tanzania na Wanyamwanga wa Zambia. Tuna Wayao wa Tanzania na Wayao wa Malawi. Tuna Wangonde wa Tanzania na Wangonde wa Malawi. Tuna Wakua wa Tanzania na Makua wa Msumbiji. Tuna Wamakonde wa Tanzania na Wamakonde wa Msumbiji. Rais wa Msumbiji Nyusi, mama yake anatoka Nachingwea na amesoma Tanzania mpaka form 4 Nachingwea, kwa wajomba zake wa Makonde wenzake. Katika hali kama hiyo, swala la uraia linachukua muktadha mwingine ambao unahitaji mjadala na kulielewa. Kwa hiyo wakati wa mjadala wa katiba, mimi nilikuwa mjumbe wa tume ya mabadiliko ya katiba. Swala la uraia lilikuwa gumu kuliko la muungano, kwa sababu ni wazi kabisa uraia ni msingi wa utambulisho, identity. Tanzania haijafikisha miaka 100, ndio tunajenga identity. Identity inayompa kila anayejiita Mtanzania hadhi hiyo ya Utanzania, lakini pia anakuwa na wajibu wa kulinda nchi yake na yeye kulindwa haki zake zile tunaziita inherent and inalienable rights kama zinavyotambuliwa ndani ya katiba hizi mbili, lakini pia katika mikataba ya kimataifa. Kwa hiyo toka uhuru juhudi zimefanyika kuweka uraia wa nchi moja ili kuepuka kuwabagua na kuwatenga raia wa Tanzania katika matabaka yanayotokana na tofauti wa hali na fursa zao. Kwa sababu ukishaweka matabaka kwa sababu ya hali na fursa kwa taifa changa, tayari unaanza kuweka msingi wa uhasama. Na niseme, wakati tunakusanya maoni mliyaleta, lakini takwimu zipo. Tulipotembelea maeneo ya mipakani, mimi nilikusanya maoni mkoa wa Tanga, mkoa wa Mwanza, wilaya ya Temeke, kaskazini Unguja. Nimeendesha mabaraza ya katiba Shinyanga, Sikonge.
Maeneo yote ya mipakani Watanzania wenzenu walikataa uraia pacha. Nini ilikuwa hofu yao? Nyinyi mko huku, wao wanaangalia wale majirani, kwa sababu utakapotoa uraia wa nchi, uraia pacha, hauwezi kutoa kuwapa Watanzania haki hiyo ukawanyima nchi jirani mlizonazo katika Jumuiya ya Mashariki haki hiyo. Narudia tena, hamuwezi kutoa uraia pacha kwa watu wenu waende kuwa raia pacha nchi nyingine, mkawakatalia raia wa nchi zile kuwa raia pacha kwenu. Nyinyi mko huku, tulihangaika na hii mipaka hii nane hii, ndio ilikuwa hofu yao. Mtu uwe na subira, uwe Mtanzania. Nakupa hofu zao, sisemi maoni yangu mimi, nakupa hofu zao. Na hofu yao kubwa wakati ule ilikuwa ni kiusalama. Msisahau, sitaki kuzitaja nchi, mimi ni waziri sasa, lakini kumekuwa na incursions, silaha zinavukwa kutoka nchi fulani jirani, na nyinyi mnazifahamu. Lakini kimaadili sitaki kutaja, tamaduni wetu ni tofauti. Nyinyi mlikuwa mnahangaika huku na wao pia wanaangalia wanaowazunguka, na nitakuja nini kilifikiriwa kuhusu nyinyi mlio huku, nitakuja taratibu. Lakini matumizi mabaya ya rasilimali, Mheshimiwa Masilingi, ile mbuga ya wanyama ile iliyoko Karagwe na iliyo waliofika wakafyeka wakaua wanyama wote. Kama unatoka Karagwe unakwenda Ngara, nenda pale. Na wale wakafanya vibaya, hawakuinda wanyama wakubwa, waliwinda, waweka mitego kuua mpaka wanyama wadogo. Wewe hapa Seattle hilo halikufanyi uwe na, kwa sababu una haki pia nawe kutetea haki yako, lakini kwa wasema misitu ilifyekwa. Na mbaya sana haya mashirika ya wakimbizi, yani yakaona ni halali sisi wale watu kuua wanyama wetu wale, kukata misitu kuni. Unajua vitu hivi ni gharama tumeibeba na ni haki tuibebe, kwa sababu ndio maana ya kuwa na jirani. Lakini jingine ni hofu ya kupoteza ardhi, na nitakuja kwenye swala la ardhi na uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo ndani ya tume na baadaye bunge la katiba tukasema tujifunze nchi nyingine. Ni kweli kabisa, tukubaliane sote, uraia wa kuzaliwa ndio uraia hasa, tukubali, ingawa kunakuwa na sababu wakati mwingine za kuacha uraia wa kuzaliwa, ama kwa usaliti au kwa fursa. Ndio, wako watu wameacha kuwa raia wa Tanzania sio kwa sababu ya fursa, ni wasaliti, walikimbia kwa wanajeshi. Lakini wako ambao wameacha uraia wa Tanzania sio kwa kupenda, kwa sababu ya fursa. Na mimi nimewambia nimekaa huku, labda kwa sababu nilikaa nchi ambayo nilijua baada ya miaka 10, na wenzangu walinishangaa, nilibakiza siku chache kuwa na haki ya kuishi Ujerumani muda wote. Nikamwambia no, mke wangu umeshamaliza PhD, turudi. Na hasa pia palikuwa sababu ya ubaguzi. Mtoto kila siku anarudi analia kwa sababu darasani ni wa kwanza na wazungu hawaelewi kwa nini anakuwa wa kwanza na yeye mweusi. Sasa wataka awe wa mwisho. Ndio. Unajua sisi wa Afrika tuliokuja kusoma huku ni sasa wanabadilika hawa. Hawa waulizeni hawa dada yenu yule mtu mzima yule. Yule akipata B manake A walikuwa hawaamini. Kwa hiyo hata akipata A itapunguzwa tu. Mwafrika apate A. Marekani mzungu apate nini? Things are changing in your generation. Njia ya katikati ni kutambua Watanzania wenye asili na nasaba ya Tanzania. Yaani mtu ambaye kwa sababu za haki kabisa amelazimika kuachia uraia wa Tanzania na kuchukua uraia wa nchi nyingine. Huyu apewe hadhi ya watu wenye asili na nasaba ya Tanzania. Awe na hadhi tofauti. Akifika uwanja wa ndege, huyu ana asili na nasaba ya Tanzania. Na kwa nini asili na nasaba ya Tanzania? Sisi wote asili yetu ni mama zetu. Kwa hiyo unaposema asili, maana ni uraia wa mama yako. Nasaba ni uraia wa baba yako. Baba yako ni nasaba, ni ukoo, si lazima uwe huo. Mama yako nimekwambia ukoo wa baba yako. Lakini asili ni mama yako aliyekubeba miezi 9.
Maana watu wasema kwa nini nasema asili na nasaba? Ndiyo, asili yetu wote hapa ni mama zetu. Na Asmani huyu Asmani huyu. Wewe ni Makua, ni huyu Muyao. Hawa ni matrilineal. 20% ya Watanzania ni matrilineal. Na kwa Wayao na Makua hawa ubini wao ni wa mama zao, sio baba zao. Ndiyo. They carry surnames of their mothers. Na hapa kwa sababu tuko mbashara, sitaki kutaja majina ya watu wakubwa wawili nyumbani, viongozi wa ngazi ya juu ambao majina yao ya ubini ni ya mama zao wala sio baba zao. Wayao, wa Makua, wa Makonde, wa Mwera, wa Zaramo, wa Kwere, wa Ruguru, wa Kutu, wa Kaguru, wa Nguu na kwenda kule Msoma, Wakwaya ni matrilineal, sio patrilineal. Na wale ndio wa kweli. Sote tuna 100% hakika na mama zetu. Na ndio maana mtu atampiga mke wake, sio mkewe, akimpiga sio mama yake. Akimpiga mama yake analaniwa. Wanaume hawalani watoto, wanaolani watoto ni wanawake. Utamlani mtoto ambaye huna hakika ni wako. Kwa hiyo lengo tujaribu huo mjadala, kutambuliwa, kupewa hadhi hiyo na haki hizo nilizoziainisha. Huo ndio uwe mjadala wetu sasa, kwamba jamani, kwani kuna shida gani sisi tukapewa kitambulisho cha kutambuliwa kwamba sisi ni watu wenye asili na nasaba ya Tanzania? Jamani, kwani lazima na sisi tuombe visa kama wageni wengine? Sisi kwa sababu hizi jamani, sisi hatuwezi kufanya hiki na hiki. Huo ndugu zangu, ningeomba ndio uwe mjadala wetu, ili yale tunayoyataka ya kuingia nyumbani bila kubugudhiwa, ya kuweza kuwekeza, ya kutembelea ndugu zetu, watoto wetu. Mna watoto hapa nyinyi ambao mmeacha uraia wa Tanzania, na waambia kuna siku watatamani kwenda kusoma mlikotoka nyinyi, waje wasome kama Watanzania, walipe tuition fee ile ile, na ikiwezekana wauchukue tena uraia wa Tanzania. Hayo ndio mazungumzo tuyafanye, lakini tuking'ang'ania hilo tu na kuanza kuwatuhumu hawa hawana wakili, wana wivu, hawajui, ni wajinga, ni washamba. Waogope sana wajinga wanapokuwa kwenye kundi kubwa, ndio wenye akili. Usifanye makosa. Fear ignorant people when they are in majority. Usihangaike, fanya hayo, na lengo ndio hilo. Ndio maana kuna idara ya diaspora. Na kama nilivyosema, kuanzisha diaspora wala sio sana haya mambo mwenyewe mnayofikiria. Ni the fact that tuna watu wetu walioko nje. Na mtafika wakati tu, nisiwafiche, kuna siku mtarudi. Na mnarudi. Ndio nasema nisikilizeni kwa makini. Unajua shida yenu mnayotaka kuyasikia. Ukishakuwa umekishafunga akili yako hutasikiliza. Na kila mtu anajua mtarudi. Na hata msiporudi watarudi watoto, watarudi wajukuu. Sasa ni taifa gani litataka kupoteza hiyo rasilimali? Taifa lolote lililo conscious haliwezi kukubali kupoteza hiyo rasilimali. Haliwezi. Hamwezi. Usiwe na wasiwasi. Wasiwasi gani unao? Walikuja watu huko miaka 50 kina Nyerere. Sisi. Unajua siku moja tuko pale chuo kikuu. Mwenzetu mmoja sitamtaja. Mwaka 82 amerudi na PhD pale Udasa, anatamba sana. Marehemu Profesa Msuya, Philemon Msuya ambaye alikuwa ni profesa wa biochemistry, alimwangalia akamwambia muagizieni bia huyo. Wakampa bia, akasema kijana, mimi mwaka 67 nimemaliza degree yangu ya PhD London. Na nilipokwenda Makerere nilianza kuwa reader, senior lecturer. Kwa hiyo hebu tuongee mambo mengine. Wewe unasusuka kwa sababu ndio wakati wako. Mtoto mchanga akizaliwa anaanza kuongea sana, nadhani wote hawajui kuongea. Ni haki. Kwa hiyo mimi naamini mjadala ambao umeanza ndani ya serikali, kama alivyosema Waziri Mahiga bungeni, mjadala wetu ujikite kuangalia njia ya katikati ya kuwapa nyinyi haki zote mnazozitaka hata mnapopoteza uraia, lakini mjue kuna changamoto iliyoko nyumbani ambayo inazuia jambo hili kufika. Nimewaeleza yote haya mjue, Sio swala rahisi, na mimi naamini mwafaka taratibu utajengeka, na ukiafikiwa tutakuja na njia hii. Ethiopia wanao, Ethiopia wamekataa uraia pacha kwa sababu wana jimbo zima ambalo ni Wasomali. Huyu aliyeondoka aliyekuwa waziri mkuu huyu Haile Mariam anatoka katika makabila haya ya mpaka na Kenya, na walimpa kwa sababu wale wa Tigrinya na hawa wakubwa nani akina Haile Mariam. Acha Oromo, Oromo nao wamekuja sasa. Amharia, wa Amhara waliposhindwa kupata compromise wakaenda kwa yule. Sasa wamekuja kwa Waoromo. Waoromo ndio wengi na walikuwa wanaonewa, lakini walijua wakitoa uraia pacha Eritrea wataudai, Somalia wataudai, na wenyewe wamekuja na yellow card. Kwani kuna diaspora kubwa kuzidi ya Ethiopia? Niwaulize, kuna diaspora kubwa kuzidi ya Ethiopia? Na wamekuja na yellow card. Nigeria, mimi sawa Nigeria, kwa sababu Nigeria hatujui population yao. Census Nigeria is verboten. Nini Kijerumani verboten Kiingereza? Hakuna sensa. Kwa population ya Nigeria tuwe wa kweli haifahamiki. Sasa watu ambao sensa ya mwisho ni mwaka 66 hawataki sensa. Kwa hiyo Nigeria kila state inasema sisi ni wengi. Kwa hiyo ndio maana nataja Ethiopia. Unajua vitu vingine nyinyi hamjui. Ethiopia hawana sensa, nani? Nigeria hakuna sensa. Kila nchi inajitangazia na idadi hii ili ipate the biggest cake ya corruption ya mafuta na gesi. Hata alipozungumzia Rioba, nchi ambazo tunaumia, mafuta yote na gesi yote ya Nigeria imetalisha Amerika na Uingereza. Mafuta yote na gesi ya Angola imetajirisha Ureno. Nenda Angola leo, Rwanda ndio nchi inayoongoza kwa watu ambao wamekatika miguu. Lakini leo hii Portugal, uchumi wa Portugal, futa fedha kutoka Angola, huna Portugal, huna Ureno. Kwa tujadili hayo na yanajadilika, lakini nawaomba ndugu zangu, tuyajadili kwa uvumilivu, kwa staha, kwa adabu, na hatimaye tutafika. Na changamoto ni mbili sisi kwetu, ninyi mlioko nje, lakini pia raia wa kurithi. Narudia tena, changamoto ya uraia wa Tanzania msidhani ni nyinyi tu, pia raia wa kurithi. Wote hawa lazima turedress matatizo hayo kwa pamoja, ili wote hatimaye tuwe raia tunaojivunia Tanzania. Nimechukua muda mrefu kulieleza kwa sababu najua ni swali ambalo watu wana maswali mengi, wanajiuliza mengi, lakini niwaambie, serikali isingekuwa hapa, mimi nisingekuwa hapa leo wakati tuna bunge linaendelea. Rais asingetuma ujumbe hapa, asingefuatilia kama haheshimu na hawajali Watanzania walioko huku. Lakini swala la uraia pacha, tupeni nafasi. Sasa tuje swala la ardhi. Tuje swala la ardhi. Jamani, unajua kuna nchi ambazo zimepata bahati mbaya ya kihistoria na baadaye zinabidi ziishi na historia hii. Kama nilivyowaambia, sisi hatukuwa koloni la Waingereza. Sisi tulikuwa nchi ya udhamini chini ya League of Nations na baadaye chini ya United Nations. Baada ya Wajerumani kushindwa katika vita kuu ya kwanza ya dunia, walinyang'anywa makoloni yao yote kupitia the Treaty of Versailles of 1919. Na miongoni mwa masharti yaliyowekwa kwenye Treaty of Versailles of 1919 ni kwamba ardhi yote ya Tanganyika inawekwa chini ya udhamini wa League of Nations on behalf and for the benefit of natives. Hivyo hivyo ilirudiwa baada ya Umoja wa Mataifa kuundwa mwaka 45. Ndio maana sisi hatukuwa na masetla wengi kama Kenya au Uganda. Na kumbukeni, masetla Tanzania ardhi waliobaki nayo ni ile ile waliopewa wakati wa Wajerumani. Baada ya hapo hawakuruhusiwa tena kwa sababu ya Treaty of Versailles of 1919. Na Waingereza walipokabidhiwa ile nchi waitawale mwaka 1920, kwenye Tanganyika Order in Council of 1920 ilisema wazi kabisa, all land in Tanganyika is public land and is vested in the Queen for and on behalf of the natives.
Masilingi yuko hapa, nakumbuka land law tuliojifunza. Na Waingereza, ndugu zangu, walipata shida ni aina gani ya sheria ya ardhi waitunge kwa ajili ya Tanganyika bila kuvunja masharti ya mkataba wa Versailles wa 1919. Ndipo mwaka 1923 wakachukua mfano wa sheria za Nigeria ya kaskazini, sio ya kusini, kwa sababu kule Nigeria ya kaskazini ardhi yote iko chini ya emir kwa niaba ya wakazi wa eneo lake. Land Ordinance of 1923 Cap 113. Na kwa msingi huo huo, baada ya uhuru tukabadilisha, tukasema all land in Tanganyika is public land vested in the president as a trustee for and on behalf of all the citizens of Tanzania, Tanganyika. Na ndio kifungu hicho hicho tena kiko kwenye kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ardhi ya mwaka 99 sura ya 113 ya sheria ya Tanzania. Kinasema hivi: all land in Tanzania is public land vested in the president as a trustee for and on behalf of all the citizens of Tanzania. Timeline. Kuna mambo usiyape timeline, utaharibu. Unajua, usimlazimishe mtu kutoa majibu. Nimeshawaonya. Ukitaka jibu utapewa. Sasa usikimbilie jibu. Mheshimiwa Kikwete alikuwa anapenda kusema, na huu ni msemo wa China kwenye vita, toka jasho jingi wakati wa amani ili utoke damu kidogo wakati wa vita. Hili tutoke jasho jingi kwenye mjadala ili litakapokuwa linaamuliwa tusimwage damu nyingi. Give it time. Don't give it timeline. That may be condescending. And Tanzanians don't want to be condescended. Give them time. The government is working on it. At the right time. Kwenye Kumbukumbu la Torati kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa. Jambo kubwa, soma majira. Na wakati wa majira mwafaka maamuzi yatafanyika. Achaneni na anxiety katika Asha Nyang'anyi, njoo uchukue ardhi. Nendeni kwenye ubalozi, pateni taarifa. Diaspora njooni. Lakini pia niseme, mnapokuja kule mjue nao wale ni binadamu, na inategemea unatoka wapi. Inategemea ndugu zako ni nani. Wengine hao hao wataanza kufanyia vurugu kwa sababu sasa wewe si uko huku. Kwa hiyo kuna mambo pia ya binafsi, kuna mambo ya ukoo, lakini kwa mfumo wa serikali njoo tu. Tena wai, unataka kuchukua wapi? Ile inayokwenda Chemba kule Maya Maya, umeshachelewa, Maya Maya imekwisha. Njoo. Njooni. Kwa hiyo swala la ardhi, ubalozi upo, balozi yupo. Cha msingi ni kufuata kanuni na sheria. Na sasa nyinyi tofauti na sisi, hapa hapa tuwe Google, sheria zote ziko. Tumeingia kwenye mfumo wa e-government. Sasa hizi fomu nyingi ziko kwenye mfumo wa e-government. Tena ni kijana anaitwa Bakari na Dr. Bakari alisoma Sweden. Japan Jabir. Jabir Bakari. Ndio mkuu, kijana mdogo tu. Na watu wanashangaa, huyu ndio soma Sweden huko. Ndio sasa mkuu wa e-government. Na anafanya mambo tu mazuri. Kwa hiyo vitu vingi sasa vitakuwa uploaded kwenye mtandao ili mpipate, na vile ambavyo mtaona kweli kuna wakati tuliambiwa website zetu hazikuwa nini mnaita user friendly, hazikuwa interactive. Sasa hivyo vitu ni vya halali, tunabadilisha interactive muweze kuuliza maswali. Wengine toka imekuwa interactive, wako watu ambao sitaki kuwataja wa aina hiyo ambao wana conclusions zao wanatukana humo, lakini ndio Watanzania hao wanayetukana, basi mna delete, mnaendelea, sababu sasa imeanza kuwa interactive na wengine kweli wameinteract. Wameinteract kweli, lakini ndio walivyo. Hamwezi kuwa wote mnafanana, lakini wale wachache wanao interact kwa matusi wasitufanye sisi serikali tufunge. Tutaendelea kuwasikiliza. Basi nawashukuru sana.